Hii ni HMG, chaneli ya Mwafrika, Back to Africa Movement. Na mpendwa mtazamaji wa HMG, karibu tuangazie pete ya Mfalme Sulemani na mlima wa Kilimanjaro. Karibu tuangazie ndani ya HMG. Waethiopia kuamini kutawala Tanganyika in future na pete ya Mfalme Sulemani ipo juu ya mlima wa Kilimanjaro. Karibu ndani ya HMG, chaneli bora kabisa, chaneli ya Mwafrika. Mfalme Suleimani ama Mfalme Solomoni alikuwa na busara zaidi alizopewa na Mwenyezi Mungu. Wengi wa watu ama wafalume wengi duniani walisafiri kwenda huko kupata hekima zake. Mmojawapo ni mwanamama Malkia wa Sheba kutoka Ethiopia ama Kushi Empire. Alipofika Yerusalemu wakapendana na Mfalme Solomoni, wakafanya uzalishaji mkuu ama wakaungana kimwili na kutimiza ile ahadi ya enendeni mkaijaze dunia. Mwanamama akarudi Ethiopia na mimba Mfalme Solomoni, lakini mfalme alimpa zawadi nyingi sana Malkia wa Sheba ikiwemo pete. Mtoto alizaliwa akaitwa Meneliki au Ibn Maliki kwa Kiarabu. Meneliki alisafiri hadi Yerusalemu kumsalimu baba yake ambaye inasemekana walikuwa wamefanana sana, ingawa Meneliki alikuwa ni chotara. Baba alifurahi sana alipomwona Meneliki kavaa ile pete aliyompa Malkia wa Sheba, yaani mama yake. Legend za Kiethiopia zinadai ama zinaiambia HMG kwamba Meneliki alipewa agano la ahadi na Mfalme Solomoni akalipeleka nchini Ethiopia. Wengine wanadai aliliiba na kumsononesha sana baba yake, maana lilimaanisha big deal kwa Waisraeli. Hata leo hii kuna madai kwamba hilo Ark of Covenant lipo Ethiopia. Legend hizo za Kiethiopia zinadai na kuiambia HMG kuwa wakati fulani Meneliki alipotea njia na kutokezea mlima Kilimanjaro. Wengine wanadai alipigana vita na kisha kutokezea tena Somalia, kushuka Tana River hadi Northern Tanganyika. Kumbuka hii ni stori ya miaka 3000 iliyopita. Baridi ilimzidi akaumwa na kufariki huko mlimani. Akawaambia wasaidizi wake na watumwa wake hivi: nilizaliwa mfalme, nimeishi kifalume, nitakufa kama mfalme. Akapanda hadi kreta ya mlima Kilimanjaro na kufia huko. Tangu miaka zamani mno, Wachaga walikuwa na imani kwamba ule mlima ni kaburi la mfalme mkubwa. Wengine wanaamini ni mlima wa Mungu, yaani Kilima Kiaro. Meneliki akazikwa na wasaidizi wake. Legend hizo za Kiethiopia zinadai atakayefanikiwa kuupata mwili wa mwanamfalme huyo na kuipata ile pete ya Mfalme Solomoni na kuivaa atakuwa na hekima kama za Mfalme Sulemani na nguvu kama za Meneliki. Na mpendwa mtazamaji wa HMG, katika intelijensia zetu sisi ambayo ni intelijensia kubwa kwa chaneli zote barani Afrika, kwa uhakika zaidi intelijensia yetu inatuambia kuwa stori ya mlima Kilimanjaro zilishaandikwa tangu karne ya pili, yaani second century, kabla hajazaliwa Yesu. Ziliandikwa na mwanafalsafa aitwaye Ptolemy ambaye inaaminika alijizulia kutokana na maandiko ya Misri, haswa Farao Hatshepsut. Hadi leo hii Waethiopia wanaamini po siku mrisi wa Meneliki atarudi mlima Kilimanjaro kufuata mwili wake. Wengine wanaamini Ethiopia itakuja kuitawala Tanganyika kuanzia mlima Kilimanjaro hadi mto Rufiji kutimiza lengo la Meneliki the First. Na mpendwa mtazamaji wa HMG, lakini sisi kama HMG tutawauliza swali wa Ethiopia, swali la kimasihara lakini lenye maana. Wataitawalaje Tanzania wakati ufalme wao ulishaisha kwa Haile Selassie, yani ulikomea hapo? Hadisi zinasemaje huko nyuma? Kulingana na hadisi, mtu wa kwanza kupanda mlima Kilimanjaro alikuwa ni Mfalme Meneliki wa kwanza, mwana wa Mfalme Solomoni na Malkia wa Sheba. Kumbuka mtoto huyu alipatikana baada ya kwenda Malkia Sheba kwenda huko Yerusalemu kutafuta maarifa ya Mfalme Sulemani. Hapo ndipo akapendana zaidi na kutoa kiumbe kiitwacho Meneliki. Alitawala dola Sumite katika kile ambacho sasa ni kaskazini mwa Ethiopia katika karne ya 10 KK na kupigana vita katika Ethiopia sasa ikiwemo Somalia, Kenya na Tanzania. Kumbuka maarifa haya unayapata hapa hapa HMG na utaendelea kuyapata hapa hapa tu vizazi na vizazi hata tutakapoondoka sisi duniani, lakini HMG itabakia kuwa falsafa ya mtu mweusi. Kumbuka mwanzo nimesema Mfalme Meneliki alitawala dola ya Shumite katika kile ambacho sasa ni kaskazini mwa Ethiopia katika karne ya 10 KK na kupigana vita katika Ethiopia sasa ikiwemo Somalia, Kenya na Tanzania.
Alipiga kambi kati ya kilele cha Kibo na Mafiki kwa urefu wa mita takribani 4500 sawa na futi 14,760. Alihisi kwamba kifo kilikuwa kinakaribia. Aliwaambia wafuasi wake kwamba alitaka kufa kama mfalme, yeye na wapiganaji wake wa vita pamoja na watumwa. Wakiwa wamesimama kwenye vyombo vya hazina, walipanda juu ya kilele cha mlima Kilimanjaro ambako alifia huko. Hadithi hii inaeleza kuwa mmoja wa watoto wa Meneliki atarudi mlimani na kupanda kilele cha Kibo na kuupata ufalme na vyombo vyake. Miongoni mwa hivyo vyombo ni muhuri wa Suleimani, pete ambayo itamwezesha kuwa na hekima kama mfalme Suleimani. Nadharia hii ilikuwa imeaminika sana na Wakristo Abisiniani kwamba wakati Levdi Leosti, mjumbe ambaye alitumia miaka mingi katika eneo la Kilimanjaro na ambaye baadaye akawa rais wa Monte Club ya Mashariki mwa Afrika, alifika mkutano wa kilele mnamo mwaka 1926. Wengi walikuwa na wasiwasi kwamba alikuwa amekwisha kufika juu kama hakupata mtazamo wa mfalme aliyekuwa amekufa kwa muda mrefu. Huyu ni mfalme Meneliki wa kwanza na historia yake ya ukweli kabisa. Hii ni HMG, chaneli ya maarifa inayofukua ukweli mtupu. Back to Africa Movement.